Kuna mafundisho fulani ninataka tuyagawanye magharibi ya leo, na nitatembelea kwenye mafundisho siku 3, na Bwana ameniambia nikaze sana na kuongea ukweli juu ya mafundisho hii, na nitawafundisha juu ya mnyama wa kwanza atakayetokea baada ya kanisa kunyakuliwa. Nasoma kitabu cha Ufunuo sura yake 13 mstari wa kwanza hadi 10. Genesis chapter 13 verse 1 to 10. Nasoma katika jina la Yesu. Nikasimama juu ya mchanga wa bahari, nikaona nyama akitoka katika bahari mwenye vichwa saba na pembe 10, na juu ya pembe zake taji 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule nyama ambaye nilimuona alikuwa mfano wa chui, miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha ufalme na mamlaka nyingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kama kimetiwa kidonda cha kufa, kidonda chake cha kufa kikapona. Dunia yote ikastajabu nyama yule, wakabudu yule joka kwa sababu alimpa nyama huyu mamlaka yake. Wakabudu yule nyama wakisema, ni nani anayefanana na nyama huyu? Nani anayeweza kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kusema maneno makubwa na makufuru. Akapewa mamlaka ya kufanya kazi yake miezi 42. Akafungua kinywa chake atukane Mungu na kutukana jina lake na hema yake, nao wanaokaa mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa mamlaka juu ya kabila na lugha na taifa, na watu wote wanaokaa juu ya dunia watamwabudu, wale majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mtu akiwa na sikio asikie. Kama mtu akichukua katika kifungo atachukuliwa katika kifungo. Kama mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ni uvumilivu na imani ya watakatifu. Amen. Mafundisho haya ambayo nimeyasoma, niko na lengo tatu ya kufundisha mafundisho haya. Nitaongelea kwa siku ya leo hiyo lengo tatu, alafu nitakuwa nimeketi. Na lengo langu la kwanza la kufundisha mafundisho haya ni kwa maana ndiyo kichwa cha somo principle ambao Yesu aliacha kwa chini ya jua. Ndiyo tembe principle ambao Yesu alituachia sisi kama kanisa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura 10 mstari wa 7, anasema, anaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni pote mkalifundisha watu, mtaenda Yudea, Samaria, Zakaria, Kapernaum, mfundishe watu, vilema watembee, wafu wafufuliwe, viwete vipate kutembea. Lakini zaidi ya yote msisahau kuambia watu kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Unajua, Yesu alituachia mafundisho moja ya kuambia wanadamu kwamba ufalme wake umekaribia. Sijui kwa nini watu wengi wanabadilisha mafundisho haya. Sijui kwa nini watu wengi wako wanafundisha vitu ambavyo Yesu hakututuma tufunze. Sijui kwa nini watu wengi wako wana change mafundisho ambayo Kristo alituachia tufunze. Lengo langu la kwanza ni kukwambia kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu alijua mtu akiwa ndani ya ufalme, nyumba, gari, ndoa na vinginevyo ni haki yake. Lengo langu la pili la kufundisha mafundisho haya ni kutaka kukuambia Mkristo, kila kitu kenye kiko na mwanzo, mwisho wake uko. Hata wewe uko na mwisho wako, hata mimi niko na mwisho wangu. Ni Yesu tu peke yake hana mwisho. Ni wangapi ulikomaa nao saizi hawako tena? Ni wangapi ulisoma nao shule lakini saizi hawako tena? Wangapi uliwajua wenye majina mazito lakini saizi hawako tena?
Mwisho upo, na mwisho wa binadamu si kufa, lakini mwisho wa binadamu ni wakati Bwana atakuja kunyakua kanisa lake. Na lengo langu la tatu la kufundisha mafundisho haya ni kutaka kuambia Mkristo ujipange sawasawa. Kila Mkristo ajiweke tayari. Kila Mkristo aelewe ya kwamba hapa si kwetu. Unajua, kama mtu anaandaa kusafiri, akili yake ni ya kusafiri, ndoto zake za kusafiri, mawazo yake ni ya kusafiri. Lakini ni wengi katikati yetu wanaishi na hawajui ya kwamba wataacha dunia hii. Ndio kwa maana nazoea kuambia watu, unaweza jenga nyumba ya ghorofa kubwa, lakini we mwenyewe si ghorofa kubwa. Ipo siku utakufa na hiyo ghorofa utaiacha. Pamoja na vyote tunavitafuta chini ya jua, tutakufa, tutaviacha. Na maandiko nasema mbingu na nchi itapita, lakini neno ambalo Bwana aliliweka litadumu na kukaa milele. Mahali nimesoma hapa, maandiko nasema juu ya mnyama, lakini huyu mtu hatakuwa mnyama. Maandiko inamwita mnyama kwa sababu akili zake na tabia yake ilikuwa mfano wa nyama. Ndiyo maana katika maono Yohana alimuona kama nyama, na utaelewa ya kwamba kuna tofauti ambayo Mungu aliweka ndani ya mtu na nyama. Mungu alipatia mtu kichwa, Mungu alipatia nyama kichwa akaima akili. Mungu alipatia nyama kinywa akaima maneno. Mungu alipatia nyama za vyote akaima zamiri, akaima conscience. Na ukiona mtu anatembea bila akili ndani ya kichwa chake, ukiona mtu anatembea bila maneno mazima ndani ya kinywa chake, ama ukiona mtu anatembea bila zamiri za kimungu ndani mwake, ama zamiri za kujutia mabaya yake, Mungu anamuona kama nyama. Ni wapi ulishakasikia wanasema bibi ya mbuzi alikufa, mwanamke wa kwanza wa mbuzi alikufa? Iko impossible kwa sababu mbuzi ni nyama, na kila mbuzi ukiona beberu kila wakati inasafiri ina mwanamke. Ikienda Uganda inaoa, ikienda Kayole inaoa, ikipanda Rongai inaoa, ikienda nchi tofauti inaoa. Amerika kuna bibi, Kongo kuna bibi. Ndiyo ni nyama. Na kuna wanaume wa vile, kuna mwanaume kila nchi akifika anaoa. Uko na mwanamke Kenya, uko na mwanamke Kongo, kuna mwanamke Uganda, uko na mwanamke Tanzania. Unaoa kila wakati na Mungu anakuona kama nyama. Akili zako hazijakaza. Yaani wewe na beberu ni sawa, Mungu anakuona kama nyama. Ni wapi ushakasikia umbwa inasikia aibu ya kukaa uchi? Leo umbwa inasikia aibu, inasema niko uchi, wache nikavae. Na kuna wadada wanakaa namna kama hiyo, wadada wa mama, mwanamke anavaa vibaya, nguo zote ziko wazi, miguu yote iko wazi, mwanamke anavaa, anatoboa utovu masikio, anatoboa kila mahali na anavaa uchi kwa barabara. Mungu anamuona kama nyama, Mungu anamuona kama umbwa. Ndio kwa maana Yesu amesema chakula cha mtu usikipatie umbwa. Haikukuwa maumbwa, lakini hali alikuwa naona ndani ilikuwa kama umbwa. Paulo anaandikia wa Timotheo anasema, nimesikia katikati yenu kuna dubu na simba wakali wa pori, na kazi yao ni kusumbua imani ya wenye wanaokaa katika Mungu. Inamaanisha hivi, tunaweza ingia sote kanisani, kuna wale watu ambao Mungu ataona kama wana, wengine kama wana na wengine kama nyama. Mtumishi wa Mungu akasema, nikasimama juu ya mchanga wa bahari, nikaona nyama aliyotokea.